Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao. Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.
Jioni njema mpenzi msikilizaji kwa kuweza kujiunga nasi hapa 001 FM siku hii ya Jumatano mosi Julai mwaka 2020. Hujambo na karibu kwa ukamilifu wa taarifa zetu. Jina langu ni Edmund Mwadime. Ikiwa zimesalia siku 5 tu kabla Rais Uhuru Muigai Kenyatta kuhutubia taifa kuhusu mkondo wananchi watakaochukua, hali ya afya inazidi kuzua maswali, kwani chini ya masaa 24 yaliyopita idadi ya maambukizi ya korona imefika 6673 baada ya watu wengine 307 kuthibitishwa kuwa na uwele huo kutokana na sampuli 3591 kuweza kupimwa. Vilevile wagonjwa 50 wamepona huku mmoja akiaga dunia. Lilian Anzazi na taarifa hiyo kwa kina.
Daktari Rashid Amani amesema kwamba wananchi wengi wanapuuzia maagizo yaliyowekwa ili kusitisha msambo wa virusi vya korona, na hali hii imepelekea idadi ya leo ya watu waliopatikana na korona kuwa ya juu zaidi, kwani baada ya sampuli 3591 kufanyiwa uchunguzi, 307 zimethibitishwa kuwa na virusi vya korona na sasa idadi kamili imefikia 6673. Na kati ya watu hao 289 ni wa humu nchini huku 18 ni wa nchi geni na 215 ni wa jinsia ya kiume huku 92 ni wa jinsia ya kike na miaka yao ni kati ya mwaka mmoja na miaka 81. Nairobi leo imeongoza kwa visa 154 ikifuatiliwa na Mombasa ambayo ina visa 38, Machakos 33, Kiambu 20, Narok 20, Kajiado 14, Busia 10, Kericho 4, Makueni na Nakuru 5 5, Kilifi, Kisumu, Kitui na Uasin Gishu kisa kimoja kimoja. Na waliopatikana Nairobi, Dagoretti ni 35, Kibera 22, Embakasi 36, Lang'ata 18, Starehe 17, Westlands 14, Kamukunji 5, Makadara na Mathare wawili, Roysambu na Ruaraka mmoja mmoja. Na waliopatikana Mombasa 22 ni wa Mvita, 10 Likoni, 5 Changamwe, huku Nyali kukiwa na kisa kimoja. Nikiripotia 001 FM kaunti ya Nairobi, jina langu ni Lilian Anzazi.
Wakazi wa kaunti ya Taita Taveta walalamikia kucheleweshwa kwa barabara ya kilomita 3 inayotatiza shughuli za usafiri kwani imechukua muda mrefu sana kujengwa. Edmund Mwadime kutoka kaunti ya Taita Taveta na undani wa taarifa hii. Ni zaidi ya miaka miwili sasa tangu barabara ya kilomita 3 inayounganisha wananchi na reli ya kisasa SGR mjini Voi kuanza kukarabatiwa na hadi sasa kuna matumaini ya kukamilika kwa ujenzi huo. George, mkazi wa eneo hilo, anasema kuwa kwa muda sasa kumekuwa na mchezo wa paka na panya kwa zaidi ya miaka miwili kwa ukarabati wa barabara hiyo ambayo ina umuhimu mkubwa kwa wenyeji wa eneo hilo. Tangu kuanza kwa mradi wa ukarabati wa barabara hiyo, kumekuwa na lalama za mara kwa mara kutoka kwa wenyeji wanaozidi kuilimbikizia serikali ya kaunti lawama nyingi, huku wakilishi wadi wa Sagala na mwenyekiti wa kamati ya bajeti bunge la kaunti akisisitiza kuwa 70% ya miradi ya barabara kwenye kaunti hiyo ni jukumu la KeRRA ambalo liko chini ya wabunge wa kaunti. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Taita Taveta, eneo bunge la Voi, jina langu ni Edmund Mwadime. Naam, na tukielekea kisiwani Lamu ni kwamba shilingi milioni 157 zilizotengwa na bunge la kaunti ya Lamu ili kutumikia kusaidia kupambana janga la corona zasukumwa kwenye miradi mingine. Tido Spencer na taswira kamili.
Hii ni kupitia kwa bajeti ya kaunti hiyo ya mwaka 2020-2021. Kwa usemi wake mwakilishi wa wadi maalum Amina Kale ni kwamba fedha hizo zimepelekwa upande wa kununua mabomba mfereji kusambaza maji kwa kila nyumba kwenye kaunti hiyo, jambo ambalo amelitaja kuwa si muhimu kwa wakati huu. Katika kikao na waandishi wa habari, Bikale ametaja kuhuzunishwa kuona fedha hizo zimetumika kununua mabomba ya maji badala ya kuongeza vyanzo vya maji kwenye kaunti ya Lamu. Ikizingatiwa maeneo mengi ya Lamu yanakabiliwa na uhaba wa maji. Kulingana na Bikale, kila mwaka bunge hilo hupitisha fedha za kununua mabomba ya maji hayo. Huku maoni ya wananchi wa kaunti hiyo ni kwamba kuna umuhimu mkubwa wa maji hayo, kwani kwa muda mrefu wamesumbuka kutafuta maji hayo. Wameongeza itakuwa rahisi hata kukabidhi usambazaji wa kirusi cha korona kwenye kaunti hiyo ikiwa kila nyumba itakuwa na maji, ambapo msongamano wa kutafuta maji utaisha. Ikumbukwe kwa sasa Lamu pia imeingia kwenye orodha ya kuathirika na kirusi cha COVID-19. Swali ni je, Lamu imejipanga vipi kupambana na usambazaji wa kirusi cha korona baada ya kutumia fedha hizo? Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Lamu, mie nasalia kwa wako Tido Spencer.
Naam, kila lililo na mwanzo halikosi kuwa na mwisho, nami nimefikia kikomo wa taarifa zetu. Nasema shukran kwa wale wote waliofanikisha zoezi hili. Unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii at 001 FM. Basi sina la ziada ila kukutakia usiku mwanana usiokuwa na usumbufu wa mbu au mke. Jina langu ni Edmund Mwadime na hadi hapo kesho, alamsiki.
Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao. Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.